Mambo yote yaliyokuwa makubwa alipotaka kuyafanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumtumia mwanamume, amemtumia mwanamke. Alipotaka kumpa utume Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la kwanza alimfanyia maandalizi, na maandalizi ya kwanza aliyoyafanya Mwenyezi Mungu kumfanyia mtume wake ni kumuandalia kwanza mwanamke. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu mwanamume hawezi akafanikiwa jambo lake mpaka nyuma ya mgongo wa mwanamume asimame mwanamke. Mwanamume yeyote yule hawezi akafanikiwa jambo lake mpaka kwanza awepo mwanamke, ndiyo yule mwanamume katika jambo lake litafanikiwa na litakuwa zuri. Sasa katika maandalizi ya kwanza aliyoyafanya Mwenyezi Mungu katika kumwandalia yule mtume sallallahu alaihi wasallam, alimuandalia mwanamke Mama Khadija binti Khuwailid radhiyallahu anha. Anamwambia, alam yajidika yatiman faawa wa wajadaka ailan faaghna. Hivi hatukukukuta wewe kwamba huna chochote wala lolote, tukakuposesha kwa mwanamke aliyekuwa tajiri, Mama Khadija binti Khuwailid radhiallahu anha. Kumbe ndoa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mama Khadija ilikuwa ni mpango mzima wa Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala katika kumwandaa yule mtume, katika kumwandaa yule mwanamume katika kazi yake ili ifanikiwe. Mwanamume hafanikiwi mpaka awepo mwanamke. Lazima mwanamke asimame nyuma ya mgongo wa mwanaume, ndipo yule mwanamume jambo lake litafanikiwa. Alipokuwa kule pangoni kule, Mtume sallallahu alayhi wasallama akatokezewa na malaika Jibrilu alayhi salatu wasalam. Kwa mara ya kwanza lilikuwa ni jambo ambalo lilimtikisa. Baada ya kusomewa zile aya 5 zilizomo ndani ya Suratul Alaq, ikawa tayari amekwisha tawadhishwa rasmi kuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na lile jukumu lililokuwa zito la kuufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu likawa tayari limeshawekwa mabegani mwake. Mtume alitoka pale hali ya kuwa anaogopa, akarudi nyumbani kwake. Anarudi nyumbani kwa nani? Kwa mkewe. Kwa nini anarudi nyumbani kwa mkewe? Ndiyo, mwanamume yeyote yule akiona ameharibikiwa jambo lake, kimbilio lake ni kwa mkewe, sio mahali kwingine. Kuna rafiki yangu mmoja ananiambia siku niliyofukuzwa kazi nikapewa barua kwamba hatukutaki kazini kwetu. Anasema nilirudi nyumbani, nilipofika nikaingia moja kwa moja chumbani, kitandani nikajitupa nalia. Anaambia mke wangu alipojua kwamba nimerudi, akaja akaniambia ya kwamba, ananihadithia yule rafiki yangu, niambie aliyekufa tulie wote. Akanambia, nikatoa ile barua mfukoni nikampa mke wangu, akaisoma, akaona kwamba nimefukuzwa kazi. Angalia mwanamke alivyokuwa shujaa, maneno aliyojibu yule mwanamke. Akamwambia, kwani hii ndiyo kazi ya mwisho katika dunia mpaka wewe ulie kwa kufukuzwa kazi? Anasema kwa kutamkwa neno lile tu, anasema nilipata nguvu. Akamwambia kwamba je, ikiwa kule kutakuwa na mabalaa baadaye yatatokea, Mwenyezi Mungu anataka akuepushe wewe, walichukia hilo? Na je, ikiwa Mwenyezi Mungu Anataka akupeleke mahali kwingine ukapate riziki iliyokuwa kubwa kuliko kule, wewe wachukia hilo? Akanambia nikapata nguvu, nikainuka, nikakaa kitandani na kule kulia kukaisha. Akaandaa chai, ananambia akanishika mkono mke wangu akanishusha chini hapo akaniweka, tukakaa tukanywa chai. Ananambia wakati wanakunywa chai akamwambia hivi, fulani ni rafiki yako, mmesoma wote, na yeye kazini kwake ni bwana mkubwa kabisa. Alimsahau mpaka yule rafiki yake. Anakumbushwa na nani hapa? Na mwanamke. Ndio utakuja kuona hikima ya Mwenyezi Mungu, yule mtume kabla ya kumpa utume kumwandaa mwanamke, kumwandalia mwanamke. Kazini kwake yeye ni bwana mkubwa. Kesho Mungu akipenda, nenda kazini kwa rafiki yako, kamueleze matatizo yako. Anasema nikapata nguvu, wakashinda ile kutwa, wakalala asubuhi, wakaamka wakaswali salati subhi, wakaomba dua, akamwandalia mumewe chai, akaondoka anamsindikiza kidogo. Yule mume akaenda kule kazini kwa rafiki yake. Alipofika ananiambia nikamkuta yule rafiki yake, akamhadithia habari zote. Yule rafiki yake akamwambia, leo leo unaanza kazi. Yale mafanikio yametokea kwa nani? Mwanamke. Na baada ya mwezi kama mmoja tu akawa bwana mkubwa kabisa kule kazini, na gari akawa nayo. Wakati kule hata baiskeli hakuwa nayo ya kazini. Mimi mwenyewe siku niliyopewa barua ya kwamba shekhe, tunakuomba darsa zako uzifanye kupitia redio Sauti ya Qur'ani, niliogopa. Nikajiuliza, redio toka kuzaliwa sijawahi kuingia hata katika hicho chumba cha redio nikaona jinsi wanavyofanya yale matangazo. Alafu ananiambia kwamba shekhe, darsa zako zitakuwa live na kipindi chako kitakuwa na simu, watu watapiga. Niliogopa. Nikachukua barua yangu na mimi nikaitia mfukoni, nikarudi nyumbani. Nilipofika nyumbani, tumepishana hapo mlangoni na mke wangu Bifatia, anakwenda kutupa takataka. Nikirudi nyumbani, nikifika mlangoni tu hapo ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Siku hiyo hakuna. Akageuka akaniangalia, akajua ya kwamba huyu ana jambo. Akaweka chini zile takataka zake, akanifuata kule sitting room, akanikuta nimekaa kwenye kiti, jasho linanitoka. Akaniambia, lazima utakuwa una jambo, haupo katika hali ya kawaida, kuna jambo gani? Nikatia mkono mfukoni, nikampa ile barua, akaisoma. Sikiliza majibu niliyojibiwa. Akanambia, ndio hili la kutisha. Mwangalie mwanamke alivyokuwa shujaa. Ndio hili linakutisha. Akanambia, kwanza inabidi tufanye dua hapa, tumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, amekunyanyua kutoka sehemu moja amekupeleka sehemu nyingine. Sasa hivi darsa zako utazifanya kwa njia ya redio, redio Sauti ya Qur'ani huko Dar es Salaam. Akaniambia siku unayoambiwa uende redio, nitakupeleka, tutakwenda mguu kwa mguu. Alikuwa ameshapika ugali pale, akauandaa, akauweka pale, tukakaa tukala. Basi yale yote niliyasahau, uoga wote ukanitoka. Ile siku ilipofika, tukaondoka tukaenda. Kufika kule, nimepewa kama dakika 10 tu maelekezo namna ya kufanya lile darsa. Nikawekwa pale, wamechukua kiti wamemwekea pale pembeni, wakaniwashia pale redio kila kitu. Mtangazaji akawakaribisha watu, anambia shekhe, uko hewani, akanipa ishara, fanya darsa. Nikafanya darsa, nikabakisha kama dakika 15.
Nikaambia haya, naungana sasa na wasikilizaji wangu, nakaribisha huko maswali kuhusu darsa tulilozungumza, kama kuna maoni, masahihisho, karibuni. Simu zinaingia, pongezi napata, maswali najibu. Kipindi nikakifanya, wafanyakazi wote wa redio wakanikusanyikia pale, wakasema, Shekhe, una muda mrefu, una uzoefu wa kufanya vipindi kwenye redio. Nikamwambia ndio mara yangu ya kwanza. Wakashangaa. Mafanikio yalitokea kwa nani? Mwanamke. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye mwanamume akiona nimeharibikiwa, kimbilio lake ni kwa mkewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam anarudi hapa nyumbani, anarudi nyumbani kwa mkewe Mama Khadija binti Khuwailid radhiallahu anha. Alipofika tu hapa karibu na mlangoni, Mtume yeye yuko hapa, anamuona, akamsoma mume, hali aliyotoka nayo siyo aliyorudi nayo. Na hapa ndiyo ubingwa wa mwanamke. Ubingwa wa mwanamke uko hapa, kumsoma mume alivyotoka nyumbani na alivyorudi. Nje huko kuna misukosuko mingi. Kama anaweza kuwa ni mfanyabiashara akapata hasara, akadhulumiwa, akirudi nyumbani hana furaha huyu mume. Sasa mke ni lazima amsome mume alivyotoka na alivyorudi. Mama Khadija binti Khuwailid akamsoma mumewe, akamwona huyu mwanamme ana jambo. Alisimama hapa mlangoni, akamshika mkono, akampokea mume, akaenda naye chumbani, akamlaza kitandani. Mtume sala salama anamwambia mkewe, zammiluni, zammiluni, nifunike, nifunike mke wangu. Mama Khadija akachukua shuka akamfunika mumewe, akakaa pembezoni mwa kitanda, anasoma, anapeleleza, ana jambo gani lililomfika mume wangu. Mtume sala salam akamwambia mkewe, laqad khashitu ala nafsi, e mke wangu, mimi naogopa lisije likanipata jambo baya. Hapa mwanamume amekata tamaa. Msikilize mtoto wa kike alivyojibu kumjibu mtoto wa kiume aliyekata tamaa, akamwambia kalla wallahi ma yukhzika Allahu abada, na muapa Mwenyezi Mungu mimi, Mwenyezi Mungu hawezi akakufedhehesha wewe Muhammad. Akazitaja zile sifa zake Mtume kwamba wewe ni kadha, wewe ni kadha, wewe ni kadha. Mtume sallallahu alaihi wasallam pale akapata nguvu. Wakina mama wa Kiislamu, hapa unakuja kuona ya kwamba kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallama alipoulizwa kati ya baba na mama nani mwenye haki zaidi, Mtume akasema mama. Akaulizwa mara ya pili, kati ya baba na mama nani mwenye haki zaidi, Mtume akasema mama. Akaulizwa mara ya tatu, kati ya baba na mama nani mwenye haki zaidi, akasema mama. Akaulizwa mara ya nne, kati ya baba na mama nani mwenye haki zaidi, akasema baba. Ni kutokana na ukubwa wa majukumu aliyokuwa nayo mwanamke. Na tunamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtume wake maandalizi ya kwanza anayoyafanya ni kumwandalia mwanamke aliyekuwa mahili, mwenye kujitambua. Akina mama wa Kiislamu, nafasi hii hapa akina mama wa Kiislamu leo wameitupa. Mafundisho haya yaliyofanywa na mwanamke huyu wa Kiislamu wameyatupa. Akina mama wa Kiislamu wameyatupa mafundisho haya ya kumsoma mume anavyorudi na kusimama yule mwanamke akampokea mume mlangoni. Mafundisho haya yamechukuliwa na wanawake wawili tu sasa hivi. Mwanamke wa kizungu, tazameni zile tamthilia zao kwa nia ya kujifunza, lakini mwanamke wa kizungu anajua taimu mumewe anayorudi kazini, akisikia ile kengele inapigwa au mlio wa pikipiki kama wana pikipiki, au mlio wa gari kama wana gari, anakimbia haraka sana, anakuja hapa mlangoni.
Atamfungulia, akiingia atamshika mkono, atamkaribisha ndani, atamkalisha kwenye kiti na kumuuliza hali. Atakwenda kuchukua hata maji robo glasi tu atampa. Mwanamke wa pili anayefanya mafundisho haya yaliyofanywa na mwanamama wa Kiislamu ni mwanamke mwizi anayeiba waume wa watu. Ukienda kule utayapata hayo, lakini kwa yule mke wa ndoa kule nyumbani wataambiwa watoto, mpokeeni baba yenu. Hapo itakuwa amejitahidi sana, mpokeeni baba yenu. Au yule binti wanaokaa naye pale nyumbani akaambiwa mpokee baba. Kwanza kwa tahadhari nakupa, yule siye baba yake, yule ni mwanamke kama ulivyokuwa wewe, na vitu vyote ulivyokuwa navyo wewe na yeye yule pia anavyo. Yule siye baba yake. Kwani ni wasichana wangapi katika majumba walioletwa kusaidia kazi, ndio akaja kuwa mama mwenye nyumba, na yule mama mwenye nyumba akaondolewa? Hapa tuangalie, tupaangalie hapa na tuelewe, umuelewe mwanaume. Mwanamume yuko kama paka. Paka yule anayekuja mtu akapapasa pale juu ya mgongo wake ndiye rafiki yake. Akimwona anarudi atamkimbilia na kumsongazonga, nyau nyau nyau. Na mwanamume hivyo hivyo, mwanamume hupenda kuhengwa hengwa na kufanywa yeye kama vile yai lisivunjike. Hupenda kuthaminiwa na kuheshimiwa na kujaliwa. Mwanamume ndivyo alivyo. Mimi nikiwauliza waume wengi kwamba wewe sababu ya kuoa mke wa pili au watatu ni ipi, nikifanya upelelezi utasikia kwamba kule kwa bi mkubwa kule, hata kama umekwenda na dunia yote umejitwisha kichwani unampelekea, hasimami kukupokea. Lakini kule kwa bi mdogo, hata kama ukienda na kashda yako tu umeiweka begani, atasimama na kukupokea na kukukaribisha ndani. Mwangalie mwanaume alivyo. Hupenda kuhengwa hengwa, kuthaminiwa na kujaliwa na kuheshimiwa. Hii ni nafasi yenu. Ndoa sehemu kubwa inashikwa na mwanamke, sio mwanaume.